Hii ni hatari tena hatari zaidi, mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuwa fire, yani mambo yale matamu matamu yananoga. Sisi kama kawaida yetu ni kukuletea wewe shabiki yetu yote yale ambayo yamenoga na kujili huko mitandaoni, kwa kuwa wewe ndiye ambaye unatunga mkono na unatupa big up ya kutosha, nasi hatuachi yale ambayo yana trendi kukuletea wewe hapa kila saa na kila nyakati yanapo trendi tu, sisi wajibu wetu ni kukuletea wewe, lakini tu uwe tayari umeshajiunga nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele, kwa sababu ukishafanya hivyo tu moja kwa moja utakuwa umeshajiunga nasi na kwa hakika hautaachwa wala kupitwa na taarifa yoyote inayotrendi huko mitandaoni kila siku. Sasa kuhusiana na Zuchu na Diamond Platnumz kuweza kuingia kwenye swala zima la harusi, ni jambo ambalo limekuwa masikioni watu kulisikiliza, lakini pia midomoni na watu kulizungumza. Kivipi? Zuchu pamoja na Diamond Platnumz moja kwa moja tunaona na watu wengi wanaheshimu hisia zao na wanataka kuona ni lini watu hawa wataingia katika ndoa rasmi. Sasa jambo hili limekuwa pia likizungumzwa na media ya Wasafi. Sasa kitu ambacho Zuchu mwenyewe pia aliona kama wanaanza sasa kumchefua hivi, ndio maana akakasirika na kuandika maneno mengi kwenye Instagram. Tuliona mastaa mbalimbali walikuja pale wakakomenti, wadau wake, mashabiki pamoja na watu nao pia walikomenti sana. Wengine wapo walomshauri, wapo walomlaumu, wapo walolalamika. Lakini sasa yote kwa yote ni kwamba katika kutaka mambo yaende sawa sahihi. Sasa Juma Lokole ameanzisha kampeni zake, mifumo ya kuprinti t-shirts mbalimbali, lakini pia watu wazivae na kuanza kuzipromoti, na t-shirt hizi zitalenga moja kwa moja harusi ya Diamond pamoja na Zuchu. Kivipi? T-shirt zitaandikwa Diamond muoe Zuchu. Unaambiwa hizo t-shirt Diamond muoe Zuchu, Diamond muoe Zuchu zikishakuwa nyingi hata huko online watu wataanza kuziposti, kuzitrendisha, wengine watazivaa, wengine watahiki, wengine watavile, na yote haya yatakuwa ni kama maombi kwake yeye Diamond Platnumz, kama ni njia ambayo itakuwa ni nzuri, kwa sababu kama watashirikiana mashabiki pamoja na mastaa kwenye media, huenda Diamond Platnumz akafanya haraka haraka akaamua bibi Zuchu, kwa sababu unaambiwa stori za chini chini mpaka sasa hivi huyu bwana tayari ameshafika mara kadhaa kwa wazazi wa bibi Zuchu, lakini bado yeye tu ratiba zake ndo hazijakaa. Sasa tusubiri tuone ndugu yetu nguli wa muziki icon kutokea TZ Tanzania, nini ambacho anaenda kukifanya, itakuwaje harusi yake kama ni kweli itafungwa, mambo yatakuwaje, na staffs kama hizo hapo, sababu kila mmoja amekuwa akiitaka ndoa kwa upande wao. Zuchu amekuwa akiipenda sana na kuitaka ndoa kutoka kwa Diamond, lakini Diamond mwenyewe anaonekana kwa sasa hivi ama kwa hakika kwa huyu Zuchu hapindui. Mtoto wa Kizanzibari ameweza kumteka ile kinoma noma kiasi ambacho hata baadhi ya watu wake wanamshangaa Diamond Platnumz, imekuwaje bwana mkuja kunasa kwa toto hili la Kipemba, toto la Kizanzibari? Lakini majibu ni kwamba Diamond Platnumz mwenyewe ndio anayo zaidi. Sasa mimi nikwambie kwamba trending kama hizi huwa zipo kila siku, nasi tunakusogezea hapa kwa wakati sahihi, ila usisahau kucomment hapo chini, kutoa comment yako na kulike.